Ni siku ingine ambayo Bwana ameifanya tuweze kufurahia na tushangilie kwa siku hii ya leo. Sasa leo ni siku njema na ningependa tujifunze mambo fulani hapa ambayo ni ya muhimu sana katika Wakristo. Na mambo haya yanahusika na utafsiri wa ndoto. Jinsi ya kutafsiri ndoto. Sasa basi, kabla hatujaendelea tufunge macho na tuombe. Bwana Mungu wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wakati huu, tunakushukuru Baba kwa wote ambao wanaonitazama na watakaonisikiliza. Yesu Kristo, sisi kama wana wako tuko mbele zako Baba, tunaomba ukaweze kunena nasi kupitia maandiko yako, kupitia neno lako Bwana Yesu. Gusa mioyo yetu, fungua mioyo yetu, tukaweze kuelewa neno lako Bwana. Tusaidie Yesu Kristo katika ufahamu na utafsiri wa ndoto. Tusaidie katika somo hili Bwana. Naomba ukabariki wote watakaosikiza mafundisho haya, kawabariki, kawajaze nguvu zako, kawaongoze. Na ni katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Sasa leo somo letu linatoka katika kitabu cha Ayubu. Fungua nami kitabu cha Ayubu, na mada yetu kuu tunaongea kuhusu utafsiri wa ndoto. Kutafsiri ndoto. Wewe kama Mkristo, wakati unapoota ndoto, je, unajua ya kwamba ndoto zina umuhimu? Je, unafahamu ya kwamba si kila ndoto unafaa kupuzilia? Si kila ndoto unafaa kuipuzilia. Ndoto ni ujumbe. Kama vile wanadamu hapa duniani tuko na njia ya kucommunicate. Jinsi ninavyoongea na nyinyi, naongea kwa lugha ambayo mnaweza kuifahamu. Sasa katika ulimwengu wa kiroho kuna njia pia ya kucommunicate. Na njia moja ambayo Mungu hutumia kucommunicate na wanadamu ni kupitia ndoto. Kwanza, wakati ule ambapo kuna jambo la maana sana, jambo zito ambalo Mungu angependa kutuelezea. Tumeona ya kwamba kupitia maandiko ya kwamba Mungu amekuwa akitumia ndoto hata kuokoa ulimwengu. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba wakati dunia mzima ilikuwa imepigwa na janga, dunia mzima ilikuwa inaingia katika wakati wa kiangazi kikuu, Mungu alitumia ndoto kuongelesha mfalme wa Misri. Na tunaona ya kwamba Joseph ama Yosef aliweza kutafsiri ndoto hiyo na ulimwengu ukaweza kuepuka janga hilo. So Mungu hutumia ndoto sana kutuonya. Mungu hutumia ndoto pia kutuelekeza. Mungu hutumia ndoto kutufariji. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba hapa kuna wakati fulani Mungu alitumia ndoto kumfariji Yakobo, kumweleza Yakobo, usiogope kwenda Misri, nenda, maana kupitia Misri huko ndiko agano langu litatimia, nitakufanya kuwa taifa. Na Mungu pia hutumia ndoto kujifunua, kuleta ufunuo. Ni kupitia ndoto ambapo Mungu alijifunua, alimfunulia Yakobo. Wakati Yakobo aliona ngazi ambayo ilikuwa imesimama duniani na ncha yake imefika mbinguni, naye Mungu alikuwa juu yake akimwongelesha Yakobo. Ndoto zimekuwa njia moja ambayo Mungu amekuwa akituongelesha. Si kwamba ndoto zote zinatoka kwa Mungu, hapana. Kuna ndoto ambazo zinatokanga kwa nafsi. Kuna ndoto aina tatu. Kuna ndoto za kutoka kwa Mungu na kuna ndoto za kutoka kwa nafsi. Nitakupea mfano wa ndoto zinatoka kwa nafsi. Ni ndoto ambazo zinatuhusu maisha yetu. Kwa mfano, unapoota kuhusu kazi, hiyo nayo inatokana na ile umejipeana siku mzima kwa kazi, alafu unakuwa na ndoto kuhusu kazi yako. Ndoto kuhusu wasiwasi, hizo ni ndoto za nafsi. Na kuna ndoto ambazo ni ndoto ya tatu ambazo zinatoka kwa shetani. Kwa mfano, unapoota ukifukuzwa usiku, Unapoota kifo, haleluya. Unapoota vitu vya kutishatisha, haleluya. So wewe kama mtoto wa Mungu ni jambo la maana sana kufahamu, kujua umuhimu wa kutafsiri ndoto. Na hauwezi kuwa mtafsiri wa ndoto bila usaidizi wa Roho Mtakatifu. Tunaona wakati Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Mwanzo kuna wakati fulani ambapo Yosef alienda mbele za mfalme ambaye ni Farao, na mfalme akamwambia kwamba nimesikia sifa zako sana, ya kwamba uko na uwezo wa kutafsiri ndoto. Haleluya. Yosef akamweleza mfalme ya kwamba hapana, sina uwezo huo, ni Mungu ambaye atakupea ufahamu uweze kufaulu, tuweze kufahamu ndoto inamaanisha nini. Sasa utafsiri wa ndoto unatoka kwa Mungu. Ndoto za Mungu haziwezi enda kinyume na maandiko ya Mungu. Unapoona ndoto inapingana na maandiko, ndoto hiyo iachilie mbali, si ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tazama nami kitabu cha Ayubu, ambapo ni Ayubu 33 kuanzia 14. Maandiko yanatuambia hivi: Mungu anaposema hutumia njia moja au njia nyingine, lakini mtu hatambui. Inatuonyesha kwamba hapa Mungu hunena kupitia njia tofauti. Kwanza anakuja kwako kwa njia moja. Mungu wakati mwingine hujaribu kukuongelesha ukiwa alert, ukiwa conscious. But sometimes unakuta wanadamu juu ya shughuli na mazingira tunakosa kufahamu, tunakosa kusikia. So kwa njia nyingine anatuongelesha tena. Mstari wa 15 unasema ya kwamba Mungu huongea na watu katika ndoto na maono. Anapojaribu njia ya kwanza na njia namna zingine, Mungu anatufikia tena kupitia ndoto na maono. Maandiko matakatifu yanaenda yakisema ya kwamba wakati usingizi mzito unapowavamia, wanaposinzia vitandani mwao, hapo huwafungulia watu masikio yao, huwatia hofu kwa maonyo yake. Wakati ule watu wamelala, ile level ambayo mwanadamu ako unconscious to the physical realm, hapo ndipo Mungu huzungumza na mwanadamu kupitia ndoto. Maandiko yanasema ya kwamba huwafungulia watu masikio yao, huwatia hofu kwa maonyo yake. Haleluya. Inaendelea kusema ya kwamba wapate kuachana na matendo yao mabaya na kuvunjilia mbali kiburi chao. Mungu hutumia ndoto kuonya pia watu. Mungu hutumia ndoto kupeana onyo kwanza, na Mungu hutumia ndoto kutupea faraja, kutufariji, na Mungu hutumia ndoto kutupatia maagizo, na pia Mungu hutumia ndoto kutupatia ufunuo. Haleluya. Na Mungu hutumia ndoto kutuonya. Kwa mfano, kuna mfalme katika kitabu cha Mwanzo ambaye alikuwa amechukua mke wa Abrahamu ambaye ni Sara. Na mfalme huyu wakati alimchukua mke wa Abrahamu, Mungu alimjia usiku na akamuonya, akamwambia ukiendelea then utakufa. Kuepuka kifo, wachana na mke wa wenyewe. So Mungu tumia ndoto kutuonya. Kanuni za kutafsiri ndoto. Kila unapopata ndoto, wewe kama mtoto wa Mungu unapaswa kuomba. Kama vile tulivyoona Danieli wakati mfalme alipata ndoto Nebukadneza, ndoto yenye alishindwa kutafsiri na wenye hekima wake wakashindwa kutafsiri, mfalme huyu aliamurisha watu wote wenye hekima wauawe. Lakini wakati Danieli alipata ujumbe huu, akaendea ndugu zake akawaambia waombe, naye Mungu akawapatia ufunuo. Mungu akawasaidia kuelewa maana ya ndoto hiyo. Haleluya. So unapoota ndoto, jambo la kwanza, omba uweze kupata ufunuo. Ndoto hiyo inamaanisha nini?
Alafu njia ingine pia ya kutafsiri ndoto ni chukua kila kitu ambacho umeona katika ndoto collectively. Yaani kitu namaanisha hii ya consider the context. Kila kitu ambacho kimezingira ndoto hiyo kina maana. Alafu tunaona ya kwanza, jambo lingine unafaa kulinganisha ndoto na neno la Mungu. Ndoto yote ambayo inapingana na neno la Mungu, ndoto hiyo sio ukweli, ya kutoka kwa shetani. Ukiwa uko pale na umenisikiliza na ungependa kabisa kumpokea Roho Mtakatifu aweze kukusaidia katika utafsiri wa ndoto, aweze kukusaidia katika wokovu, aweze kusaidia kutembea na wewe, ningependa kukupea nafasi hii ujiunge nasi. Ningependa kukualika katika familia hii ya Mungu, na ningependa urudie nyuma yangu kama uko pale umenisikiliza na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe leo dhambi zangu zote na makosa. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Nimekukubali Yesu uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu kuanzia leo na hata milele. Amen. Umempokea Yesu na wewe ni mtoto wa Mungu kuanzia leo, na Roho Mtakatifu anakuongoza, Roho Mtakatifu anakujaza, Roho Mtakatifu anakulinda na Roho Mtakatifu anakufunza. Barikiwa hadi muda ujao. Amen.